Mimi naitwa Were Changamwe. 2027 sijatangaza bado, naangalia vile hali inakaa. Waliotangulia ni maburukenge, mimi nakuja baadaye. Sasa mimi siendi kwa mada ingine, nakuja kwa Kalonzo direct. Tumeona Ruto Nyanza vile amevuruga. Tumeona Ruto Nyanza vile amevuruga. Ameahidi, akaahidi, akaahidi na tukapokea ahadi. Na mimi nikaona Kalonzo kwanza, msemaji mmoja hapa ametoka anasema gazeti ni ya kufunga nini? Gazeti mara nyingine wengine wanatumia kuvuta bangi kama ajui. Pili, Kalonzo alipokuwa anapewa ile mshale na wale wazee wa Kikamba alisema msinipe hiyo, nitaonekana kama kiongozi ya Wakamba. Hapa amekataa yeye si Mkamba. Sasa tayari. Mpaka Kioni akamwambia Kalonzo, pokea hiyo. Ngunjiri, pokea hiyo. Hakuna mtu alisema uzaliwe Mkamba. Na wale wazee 10 waliompa hiyo kitu wamekaa njaa kutoka saa 3 mpaka saa 1 usiku. Pale mimi nilikuwa kutoka saa 3 na mimi Kalonzo hata nilikuwa nimeomba serikali ipatie Kalonzo ulinzi, mandake is a potential candidate. Hiyo nime withdraw na serikali usipatie Kalonzo ulinzi, aje asimame Chaani na Wambua. Mambo niliona pale sio presidential function.
Hiyo iko wapi Mombasa?
Huwezi kuwa wewe watu chini ya 1,000 na ni sherehe ya Wakamba unakosa kuwalisha. Wanyanya wa miaka 82 wanakaa njaa kutoka asubuhi mpaka saa 1 jioni. Shindwe. Dida kazi yake ni kusalamia watu huko chini tu, salamu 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 salamu, na wamama hawana fare. So naambia Kalonzo, namalizia, naambia Kalonzo, hiyo mchezo niliona juzi inakunyang'anya max. Huwezi kuacha muhindi ndiye anauza kuku na nyama hapo anaunda faida. Sisi ambaye ni culture yetu siku hiyo tumewekewa asali kidogo, tumewekewa sima kidogo, na hii pombe inaitwa ni kerubo, kerubo inaitwaje? Kerubo. Mingi huko Wakamba wakikunywa kidogo naruka kama chura. Haiwezi kuenda namna hiyo. So mimi naambia Kalonzo onyo ya mwisho. Hao watu unaotembea nao, moja Eunice Wamalwa, namba 2 Kioni ambaye alikimbia na 200,000 hapa mwaka jana ya Jubilee. Mwingine ni yule anaitwa nani John?
Huyo mwingine Waititu.
Waititu ambaye ni mwizi alifukuzwa mpaka Nairobi. Kalonzo anatembea naye. So naomba Mheshimiwa Raila Odinga msaidie Kalonzo. Huko kwetu sisi ulisha watu kwa matanga, tunalisha watu karibu 3,000 na wakule watermelon, wakule pineapple, wakule mpaka siku hizi pilau tunapika. Watu 1,000 huwezi lisha, na sasa mbaazi kule Ukambani inamwagika kama njugu. Huwezi toa hata 20,000 ukanunua ng'ombe. Kalonzo, wacha ugumu. Kama huwezi urais, njoo tusimame MC hapa Changamwe. Asante.
Naitwa George Ondara, mwanabunge hapa. Tangu John ame hapa Kibarani akaenda pale Miritini hana TV. Yeye anakuambia hajasikia Uhuru akisema anamuunga mkono Raila Amolo Odinga kupitia msemaji wake Kanze Dena. Amezungumza kabisa, wamesema hata kama hakukuwa kule State House, lakini ameunga hasima yake. Sasa swali ilikuwa ni kwamba amesurutishwa, nikasema ndio. Kwa nini Uhuru Kenyatta amesurutishwa? Asajua kwamba AU ni sure bet kwa Raila asaenda. Sasa swali anaulizwa, inaonekana vipi former president kutoka Tanzania anakuja na president na former president wa Kenya hakuenda kule State House? Sasa yeye ameonelea kwamba hii kiti ikienda pale watakuja kuniblame. Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta ni baada kusikia malalamishi na watu ambao kutoka Nigeria, kutoka Tanzania, kutoka na mahali nyingine na Malaysia waliokuja, na yeye former hakuingia pale. Sasa anasema ni kwa sababu alikuwa Dubai ndio maana hakufika huko. So ni kumaanisha kwamba Mheshimiwa Spika, maanisha kwamba ameona haya na amepiga hesabu kwamba ambao wanaosimama ni wanatoka East Africa hapa. Chiputo na hesabu hapa ni mmoja alijitoa hapa.
Yeye ameleta mtu kutoka huko. Na sasa jua kwamba hii kitu kama hii information ya marais nane na wengine wamekuja tu kama mama hawezi kuchukua hii kitu, Raila ameenda nayo, ameng'atuka nayo, wacha ajifanye kwamba na mimi namsupport tu, lakini ndani yake anataka Raila anguka hapa, akuje kusema Raila ndiye anaharibu biashara yetu, ndio alete mtu mwingine. Sasa swali yenu, ole wenu nyinyi Mlima Kenya. Gachagua amekuwa sasa kama chief wa village. Mimi naona John anajiinua hapa kama ako naye hapa hapa anataka kujiinua hapa. Ati Gachagua ndio kiongozi. Mpaka saa hizi Mlima Kenya kiongozi na spokesman ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ndio maana Gachagua alienda mlimani akasema mkimwona Uhuru Kenyatta mwambie namtafuta. Kwa nini? Ameshajua kwamba usemi mkubwa uko hapa. Sasa John kura yake ni hapa Jomvu. Anasema atamwanguza Ichung'wah pale Kiambu, atamwanguza vipi? Mheshimiwa Spika, soma maneno ambayo, ongea maneno ambayo amesoma. Wacha kuja hapa kuinua vitimbi hapa ama ando haki kama Embarambamba kule na wewe tu ni hiyo ndio kazi yako. Lakini hesabu ya kura za Kenya wewe huna. Mheshimiwa Spika, Rigathi Gachagua bado uko nyuma sana kuunganisha Mlima Kenya. Ndio maana Moses Kuria alikuja akasema ambaye amefanya akanyage lami ni Rigathi Gachagua.
Order, order, mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nataka kusema hivi. Kenya sasa ndio tumepona. Hawa watu wengine ambao wa Mlima Kenya ambao wanatukuja wanatuambia hapa oh, bila wao sasa serikali hakuna. Sasa sisi ndio wakati watakuwa kwa baridi, watasugua, watakanyaga mali walipokosea. Uhuru Kenyatta alipokuwa anawaambia jamani, huyu jamaa ni mbaya sana, mimi huyu jamaa ageuki. Afadhali Raila Amolo Odinga anakuja tunamuibia kidogo, anakuja anafanya handshake, lakini hii huyu hageuki. Na saizi na yeye jamaa sasa jua Raila ameshaingia wapi? Wapi? Sasa Raila, uliona Kisumu, uliona Migori, uliona Siaya, walimletea samaki, hata kwanza hakutaka kumuitisha pesa ile samaki. Mwambia kabisa nenda na samaki, hata vitambulisho sasa mpa. Mheshimiwa Spika, ni right time tena kutoa kung'oa ule Ruto si muogo. Namwambia Mheshimiwa John, Ruto si muogo, unaenda kung'olewa pale.
Haya, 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 maliza, maliza mheshimiwa, malizia.
Ya mwisho. Ya mwisho. Sisi wa Kenya tumedanganywa sana na siasa ya wakubwa. Mheshimiwa anakuja anasema hapa Maina Njigi sana ule Ruto nitamwendea, lakini ukipata anafanya biashara na hiyo serikali inampa. Wale watu ni aina moja, wanakula pamoja, samaki wanakula pamoja. Sisi tukae chini tujiulize, je, uchaguzi ambao unakuja 2027 viongozi akina nani tutachagua? Nimalizia hapo. Na namaliza hii si ya kamera. Hii si ya kamera.